Twende, twende, twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naposikia twende nyumbani mwa Bwana nasikia furaha tele. Amjambo watumishi wa Mungu. Nimeshukuru sana kuwa mahali hapa tena. Nimeshukuru sana kuonana tena nanyi. Tumeshukuru kwa kupata asubuhi ya leo. Bwana Yesu atubariki. Bila kuponda muda, leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Msomaji wetu afungue hapo. Wimbo Ulio Bora ile sura ya 2 na mstari wake wa 15, na mwingine atasoma Yohana mstari wa 15. Yohana wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo Ulio Bora. Anza Wimbo Ulio Bora 2:15. Mwingine atasoma Yohana ile sura ya 15
Mstari wa ngapi?
mstari wa kwanza.
Tusome Wimbo Ulio Bora.
Yohana wa kwanza. Uanze kwanza Wimbo Ulio Bora ile sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora. Kisha Yohana ile sura ya 15. Yes. Mstari wa 10, utaanzia hapo 15 tu. Anze kwanza Wimbo Ulio Bora 12 mstari wa 15
Tusome Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, kisha tutaruka Yohana Injili sura ya 15 na mstari wa ngapi?
na mstari wa 15. Na mstari ule ule wa 10, utaanzia hapo wa kwanza tu.
Okay. Tunaanza na Wimbo Ulio Bora 2:15 kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Tunaruka Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na tunashuka. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu.
Naweza kuishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma hiki kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nasema ya kwamba mtukamatie wale wambwea wadogo wadogo, maana mizabibu yetu inachanua. Wambwea wadogo wadogo, Biblia inamaanisha kwamba ni zile zambi ndogo ndogo, zile zambi ambapo watu hawaende wakazihesabu. Sababu mtu akiiba, watu wote wanasema kwamba mtu anaiba na wanatambua hiyo ni zambi. Mtu akishikwa usharati, watu wote wanatambua siku moja eti mtu ameshikwa usharati, huyo ni amefanya kosa, amefanya zambi. Mtu ameroga, huyo ameambiwa anafanya zambi. Hizo ndo zambi zinatambulika. Bwana Yesu aturumie. Lakini mtu anaweza kufanya kazambi kadogo kadogo, unaweza kumufyonza mtu, hiyo ni zambi, lakini sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kusema sema umefanya kosa hapo hivyo. Hiyo watu wanasamea tu, wala hawatamki. Unaweza kumteta mtu huko nyuma, unammaliza huko, unammaliza huko, lakini watu hawaone kitu huko. Wanaona hiyo ni mazambi madogo madogo ambao wambwea wadogo wadogo wanaharibu mizabibu. Unaona mtu, kuna wakati mtu mama anachukua mimba, alikuwa bado hajapangilia kuzaa. Anasema hivi ngali ya mwezi mmoja acha niondoe. Na mmewe anakubali. Au kama ni msichana, mama anasema hivi ngali ya mwezi mmoja, ya wiki mbili uitoe sababu tunataka kwanza usome.
Hao ni wambea wadogo wadogo. Hizo dhambi hakuna mtu ambaye atakutenga, hakuna mtu ambapo atahesabu kama ulifanya kosa. Bwana Yesu atuhurumie. Mtu anaweza kuambiliwa hivi, katika kanisa letu tunaona unakosa fulani, kwa hiyo tunaona kwanza usimame. Sio hapa ni Afrika, sababu hapa watu wako hivyo. Tunaona kwanza uache kwanza huduma ya Bwana. Sasa wewe hautaenda kwenye wakuu wa kanisa ya kwamba mnisamee kwa nilichokifanya. Moja kwa moja unaondoka unaenda Kenya, unaleta na wewe kanisa lako, unaanza kufanya huduma na hiyo kanisa, unaanza kufanya huduma na hiyo kanisa, na mambo yanaendeka tu. Umbea budogo budogo bunakwenda kuharibu mizabibu. Hivyo watu hawajui kama ulifanya kosa fulani. Pahali ya wewe kuanza kwanza unaomba kwanza msamaha, ndipo uanze kufanya kazi ya Mungu, lakini hiyo inafunikwa sababu haionekani. Angefanya aje? Alikwenda kuchukua naye kanisa lake Kenya na kaanza huduma, na hivyo anaendelea tu na huduma yake. Achana na hao, usiangalie hao. Wambea wadogo wadogo wamekwenda kuharibu mizabibu. Wambea wadogo wadogo wanaharibu mizabibu. Mizabibu ilikuwa inataka ikomae. Mizabibu yetu inataka ikomae, lakini bule bumbea budogo budogo bunaharibu mizabibu kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya, na hivyo watu hawaone hiyo. Ndio maana Biblia ikashuhudia ya kwamba mtukamatie kwanza wale wambea wadogo wadogo, ndivyo tutaendelea na injili ya Bwana. Maana kuna dhambi zingi tunakwenda kuzidharau. Sasa hiyo mimba ya mwezi mmoja ambapo umekwenda kuitoa sababu wewe usome, sababu haujakuwa na mpango wa kuzaa. Nani aliyekuwa mtu mzima aliyeanza kwa miezi 9? Sijue mimba ya nani ilianza kwa miezi 9. Kila mimba inaanza kwa siku moja, kisha inaendelea mwezi, kisha inakuwa miezi 9, kisha anazaliwa, anakuwa presida, anakuwa akina mama, anakuwa mwalimu wa kanisa, anakuwa mchungaji. Alianza kwa siku hiyo, siku moja. Lakini wewe ulimharibu mtoto huyo, lakini huko haujaona kama ulitenda kosa. Unakaa kimya tu ya kwamba silikuwa bado, alikuwa hajakuwa mtoto, alikuwa hajakuwa mtu. Mtu anaanzaka je? Mtu anaanza kwa siku moja. Mtu anaanza kwa siku moja, kwa sekunde moja, ndipo anaenda kupanda viwango, anakomaa, anaitwa mama fulani, anaitwa baba fulani. Labda angetulisha injili kesho, labda huyo mtu angechukua kanisa hili kesho, lakini umemuondoa. Bwana, nataka niongee hili neno, maana linanikosesha amani. Maana linanikosesha amani. Wakati nilipopata ujumbe kutoka kwa mama mchungaji ya kwamba utalisha neno, nikasema hili neno mimi nitalisema, ikiwa watu watanichukia, watasema anaongea kwa na nani? Sijasema mtu, sijajua mtu, lakini limenikosesha amani ya kwamba wale wambea wadogo wadogo wanakwenda kuharibu mizabibu. Wewe ambapo umekubali mtoto atoe hiyo mimba sababu ilikuwa ingali ya mwezi moja, na wewe ambapo umempa ushauri, na wewe ambapo umempa dawa, nyinyi wote mnawekewa ziwa la moto. Nyinyi wote mko pamoja. Sababu mtu yote anaanzaka kwa siku moja, ndipo ataitwa akina mama, ataitwa mchungaji, ataitwa nani, ataitwa mwalimu wa kanisa, ndio atachukua taifa kulichunga. Alianza kwa mwezi mmoja. Lakini wewe ulimuondoa sababu tunataka kuja Marekani, safari inaweza kuharibika. Mama, toa hiyo mimba sababu twende Marekani haraka. Je, umekwisha kufanikisha nini hapa Marekani? Tukifika hapa Marekani tumefika mbinguni? Hatujafika mbinguni. Tuangalie mambo yale machache machache, yale madogo madogo inakwenda kuharibu mizabibu. Mizabibu inakwenda kunyauka pole pole. Unaangalia mzabibu labda ungali na amani, kumbe hakuna amani. Mzabibu unanyauka pole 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 pole, yale mambo madogo madogo, sio makubwa makubwa. Maana tungesikia kwamba umeiba, sisi wote tungefanya shauri hapa, huyo asimamishwe, asifanye kazi ya Bwana. Tungesikia kwamba umembebesha mke wa fulani mimba au msichana wa fulani, sisi sote tungefanya shauri hapa, huyo asimamishwe. Lakini wewe ulioteta, hatuna hiyo shauri ya kwamba tutakusimamisha. Wewe uliyetoa ile mimba ya mwezi moja, ya siku moja, hatuna hiyo shauri. Hatujui kama ulifanya nini, na hata tukijua bado hiyo sio kosa. Bwana Yesu atuhurumie. Mpaka mizabibu ikomaa, tushike kwanza wale wambea wadogo wadogo. Ile mazambi ambapo tunakwenda kuidharau ya kwamba haka nikifanya haka tu hata Mungu naye hawezi kunihesabu hivyo. Nilijiokoa sababu niende Marekani, ndio nikaona hii mimba niitoe sababu nifike Marekani haraka. Ulitoa, lakini uko na mzigo mkubwa. Uko na dhambi ya ajabu. Maana huyo ndo angalichukua kanisa hili. Maana huyo ndo angekuwa mhubiri wa leo. Maana huyo ndo angalikuwa mwalimu wa siku ya leo. Huyo ndo angalileta maneno ya kujenga miili ya watu. Bwana Yesu akuhurumie.
Ikiwa umetenda jambo hilo, Mungu akuhurumie. Maana kufika Marekani sio kufika mbinguni. Unaikalia vikao huko, unaikaa vikao huko, lakini haujaungama ya kwamba una vikao. Unakaa vikao tu, hivyo haujaungama. Bule bumbweya budogo budogo. Mizabibu haitakomaa bila kuondoa bumbweya budogo budogo. Mpaka mizabibu ikomae, mpaka bumbweya budogo budogo bukomae. Bumbweya budogo budogo bukomae. Ungezaa mtoto, labda ungeomba msamaha, nimekosa nikazaa mtoto, labda ingetusaidia. Lakini wewe ukamuondoa, ukamtupa chuoni. Mama, Mungu akusamee, na baba, Mungu akusamee. Uliyefanya tendo hilo, Mungu akusamee. Unakwenda kuharibu mmea wa Mungu. Mpaka tuseme ili neno, maanake Mungu ana uchungu. Mungu amechukia maneno ambapo tunakwenda kufanya yale madogo madogo, yale ya chini chini. Tumemaliza kanisa na maneno ya chini chini ambapo hayaonekani. Bumbweya budogo budogo mpaka bushikwe, ndipo injili litakwenda kwenda. Ndipo injili itakwenda kutawanyika. Yeye akasema, aseme mimi ndio huyo mzabibu wa kweli. Ndivyo Yohana ameongea hapo. Mimi ndio huyo mzabibu wa kweli. Maana Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Hatutaweza kumshika Yesu hivi bila kukamata bule bumbweya budogo budogo. Bumbweya budogo budogo, bule ambapo tunadharau, bule ambapo tunasema kwamba nikifanya hii sio dhambi, aka ni kadogo tu. Mbona wengine wanaiba? Mbona wengine ni wazinzi? Mbona wengine ni wachawi? Lakini mimi sababu nimefanya haka tu. Hatuwezi kuwa na kosa moja. Mimi nimeiba shindano na yeye ameiba ng'ombe. Hatuwezi kuwa na kosa moja. Hapana, anasema ya kwamba bule bumbweya budogo budogo, mizabibu haitakomaa. Mizabibu haiwezi kukomaa na bumbweya budogo budogo. Ni lazima kwanza tuondoe bule bumbweya budogo budogo. Bule bumbweya budogo budogo. Na maana mtu alipanda shamba la mizabibu, walinzi wakamwambia ya kwamba bumbweya budogo budogo bunaharibu mizabibu, na mizabibu yetu inataka kuchanua. Bwana Yesu asifiwe. Nani mlinzi wa shamba hilo? Nani mlinzi wa shamba hilo? Waangalie Mezali. Bwana Yesu asifiwe. Mezali 4:23 mpaka 24.
Tusome Mithali sura ya 4
4:23 na 24.
23 hadi 24 kwa jina la Yesu Kristo. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitengwe nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiyo mlinzi wa moyo wako. Ndio Mezali anasema hapa, ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hauwezi kuanza kitu bila moyo kuongea. Hauwezi kufanya kitu bila moyo kuongea. Moyo kwanza unaongea ya kwamba nitafanya hivi. Unaanza polepole, kisha mawazo yanakomaa, kisha yanakuwa, kisha unafanya kile kitu, sababu chemichemi limekwenda kuanza. Hauwezi kufanya kitu bila mwanzo. Moyo ni mdanganifu kuliko vitu vyote. Unaweza kukudanganya mpaka unakosa ufalme wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo zitokako chemichemi za uzima. Na chemichemi mbaya zinaweza kutoka hapo. Maana ukilinda moyo wako utakuwa na mawazo mazuri. Ukilinda moyo wako hauwezi kuwaza yaliyo mabaya. Ukikumbuka ya kwamba Mungu alikufa msalabani kwa ajili yangu, Mungu akaniokoa, Mungu akaniweka hivi nilivyo, hauwezi ukatenda mabaya. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo zitokako chemchemi za uzima. Chemchemi ni kitu ambacho ni mwanzo wa kitu. Hauwezi ukafanya kitu bila mwanzo. Mbele kwanza unawaza, nataka nifanye hiki. Unawaza, mawazo inatoka wapi? Moyoni. Usipolinda moyo hapo hivyo utatenda mabaya. Usipolinda moyo wako utakwenda kutenda yasiyostahili na mapenzi ya Mungu. Moyo wako uulinde kuliko vitu vyote, maana hapo ndipo zitokako chemichemi za uzima. Na midomo ya upotoi uiweke mbali na wewe, maana midomo yako inaweza kutamka mabaya. Midomo yako inaweza kutenda mambo yasiyostahili mbele za watu. Tunastahili kulinda mioyo yetu kuliko vitu vyote sisi wa Kristo. Unapotaka kutenda kitu, moyo, uliza moyo, hapa ninapokwenda ni pazuri? Hapa ninapokwenda kweli ni mapenzi ya Mungu? Na moyo utakuambia ya kwamba hivi ulishakuwa mbali na mapenzi ya Mungu.
Hivi unavyovitenda vifanane tena na mapenzi ya Mungu. Hivi unavyovifanya vifanane tena na mapenzi ya Mungu. Umekwisha kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hapo sababu umelinda moyo wako, utarudia, utasema hapana, mimi siwezi nikatenda ile, maana mimi nimechaguliwa kuwa mteule wa Mungu. Maana mimi nateuliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akitaka kwenda mbinguni ni lazima alinde kwanza moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Ulinde kwanza moyo wako. Ulinde kwanza moyo wako kuliko ni vyote unavyofikiria kulinda, kama ni pesa, kama ni nini, kama ni watoto. Cha kwanza ulinde kwanza moyo wako, maana hapo ndipo zinatoka chemchemi za uzima. Chemichemi za uzima ndipo zinatoka hapo kwenye moyo wa mtu. Hauwezi kufanya kitu kinyume na moyo haujasema kwanza ufanye hivi, mpaka moyo kwanza utakwambia. Utaanza kufikiria vitu ya kwamba nitende hivi, nitende hivi. Moyo umekwisha kutenda zamani. Mikono haiwezi kagusa bila moyo kufanya. Miguu haiwezi kutembelea mabaya bila moyo kuanza. Chemichemi inaanza moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Yakobo 3 na mstari wake wa 5.
Some Yakobo sura 3 mstari wa 5 kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ulimi ulivyo kwa mwili wa mwanadamu. Ni kiungo kidogo kuliko ni viungo vyote. Lakini hiyo ulimi inaweza kuharibu hii Marekani yote. Neno moja tu kutoka kinywani mwangu inaweza kuharibu nyinyi wote. Neno moja tu. Ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinatenda mambo mengi. Unaweza kula vizuri sasa asubuhi, lakini kufika jioni ulimi unakuletea maneno na unafungwa na unauawa, ni kwa ajili ya ulimi tu. Ndio maana tunasema hapa ulinde moyo wako. Maana ukilinda moyo wako pia na ulimi utaulinda. Ulimi wa mtu ni mbaya kuliko vitu vyote, na tena ni mzuri kuliko vitu vyote. Maana ulimi wako unaweza ukamtuliza mwenye hasira. Ulimi wako unaweza ukachochea maneno mabaya. Sababu ya ulimi tu. Ni kiungo kidogo kulikoni viungo vyote. Maana ulimi unatamka yaliyo mazuri, ulimi unatamka yaliyo mabaya. Ulimi wa mtu. Kuongea kwa mtu kunamjulisha ya kwamba huyu ni mtu gani. Kuongea. Hiyo ni ulimi tu. Sio kitu kingine. Ulimi tu. Ukiongea na watu wanakutambua, aseme huyu ni mtu wa aina gani. Huyu ni mtu wa serikali. Huyu ni mtu wa dini. Huyu ni mtu wa ulimwengu. Ukiongea tu na ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinakwenda kuunguza misito na misito. Ulimi unaunguza misito na misito, na ulimi tena unajenga. Ulimi wa Mkristo unaambiwa ujenge, usibomoe, usiunguze, usifanye mambo yasiyostahili, ili tukauone uso wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Maana hatuwezi kumuona Yesu bila kulinda mioyo yetu, bila kuangalia ulimi wetu. Unaangalia ulimi wako unatamka maneno gani? Ya Ukristo au maneno ya kubomoa au maneno ya kufanya nini? Watu wengi anapokaa katikati ya watu, yeye ndiyo anakuwa mnenaji wa maneno yasiyofaa, na wakati huu tunamuita ni Mkristo. Yeye ndiyo anakwenda kubomoa misito na misito, na wakati tunamuita huyo ni Mkristo. Lakini Mkristo hastahili kuwa hivyo. Kuongea kwako kunapaswa kuonyesha kwamba huyu ni Petro, huyu ni nani? Utajikana, lakini watasema hapana. Hata kuongea kwako kunaonyesha kwamba wewe ulikuwa na Yesu. Hata maneno inayotoka kinywani mwako inaonyesha kwamba wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Na hata kuongea kwako kunaonyesha wewe sio Mkristo. Unaweza kutoka na mtu safari ya hapa, mnatembea saa mzima mnatembea, hajaongea neno lizuri. Anaanza asubuhi mpaka jioni anaongea yaliyo mapooza, yaliyo mapooza, yaliyo mapooza. Kweli huyu anategemea kwenda mbinguni? Au utaenda mbinguni sababu ya kuongea kwako tu. Lakini unaweza kuenda na mtu mwingine, anaanza asubuhi mpaka jioni hajaongea lilio mbaya. Ijapo mwanadamu unaweza ukaongea vizuri, lakini mwingine anakuona unaongea vibaya, lakini kwa Mungu labda hujaongea vibaya. Labda unaongea maneno ya Biblia, lakini yeye inakuwa chukizo mbele zako sababu ni mwanadamu. Anakuambia unazidi, anakuambia mtapanda mbinguni na mabawa, anakuambia mnasema ambavyo hamupo.
Sababu hivyo ndivyo yeye alivyo. Lakini kuongea kwako kujulikane na watu wote. Maongezi yako yajulikane hata mbinguni. Maongezi yako yajulikane ya kwamba huyu ni Mkristo kweli ameokoka. Mtu kuokoka haijasema mpaka watu wanasema wanadamu hata ufanye nini hawawezi wakakuelewa. Ndio, hawawezi wakakuelewa, lakini Mungu anakwenda kuelewa mtu. Mtu akunenee mabaya, mtu akudharau, mtu asikupende, lakini wewe usiangalie hivyo. Wewe chuchumaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana yeye anajua ni nini unachokifanya, nini unachokiendea. Lakini watu wengi akisikia ameongelewa vibaya, amezalauliwa, anakwazika, anakosa amani. Hapana, wewe sio wa kwanza. Mbona Yesu amezalauliwa? Mbona Yesu amekoseshwa amani? Sasa wewe mwanadamu, je, kwa nini unababaika na mtu mwingine? Usibabaike ndugu yangu. Usibabaike ndugu yangu. Wewe tu endelea kuangalia mbinguni. Endelea kuangalia yeye aliyekuita. Endelea kuangalia huyu aliyeniita ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi Wakristo wa leo tunachukiwa mtu akikudharau tu inakukera. Mtu anakuambia kwamba wewe Afrika ulikuwa unakula nini? Hiyo inakukera. Basi ni shida gani? Hakuna shida. Kama nilikuwa sikule Afrika na hivi sasa hivi nakula, wewe ndio ulinipa? Ni Mungu amenipa. Na Mungu akipandisha mtu viwango anampandisha vile vya juu mpaka watu wanishangaa. Mimi huyu ambapo nakwenda kuongea hapa, kuna mtu ameniambia aseme si walikuwa wanakuteta, aseme Afrika ulikuwa na nini? Nikasema yes, sikukuwa na kitu Afrika. Lakini Mungu sababu hivyo ndivyo alivyo. Sikusema ya kwamba Mungu na mimi nataka niwe hivi, lakini amenipandisha mpaka viwango vya juu. Maana hivyo ndivyo alivyo. Usikwazike mtu akikwambia kwamba Afrika ulikuwa na nini. Si sababu ulikuja Marekani ndio maana unaanza kuwa hivyo. Ni Mungu alisema hivyo. Mimi sijakataa Mungu akubariki. Akibariki anabariki. Lakini tuwe ndani ya Yesu. Maana hatabariki mtu asiye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Malawama yote tukubali. Kudharauliwa tukubali. Lakini tumtegemee yeye aliyetuita. Tumtegemee yeye aliyetuita. Tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote. Maana ukilinda moyo wako utakuwa na neno la kumjibia polepole. Ukilinda moyo wako utakuwa na maneno ya kuongea na watu polepole. Kuna mtu anaweza kaja hata kama una deni lake, anakuja anaanza kukutusi, lakini sababu unalinda moyo utasema ndio una sheria, nina deni lako lakini nimekusikia nitakulipa. Lakini sababu umeshinda na kulinda moyo utasema kwamba ni yeye amenianza, amekuja nyumbani kwangu, acha na mimi nimuonyeshe jinsi nilivyo. Hivyo ulishakuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hapendi hivyo. Mungu anapenda sisi tunyenyekee. Sisi tuwe watu wenye kuzauriwa ni sawa. Yeye atatupandisha viwango vya juu. Yeye atatupandisha viwango vya juu. Usiangalie mtu akupandishe cheo. Usiangalie mtu akupende. Mtu hawezi kukupenda. Mimi nikikupenda na Mungu hajakupenda, ni kazi bure. Ni kazi bure. Lakini Mungu akikupenda, anakupandisha mpaka viwango vya juu. Mpaka mataifa yote inajua kama tuko wapi. Mpaka mataifa yote inajua majina yetu hivi. Mtu ambapo ulikuwa haujue, kwa sasa anakupigia simu aseme mama uko wapi? Aseme baba ulijue tena. Unashituka huyu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujitape, lakini ni Mungu amekwenda kupenda iwe hivyo. Kwa hiyo usihangaike na mtu kukudharau, ndivyo ukose kufanya kazi ya Mungu sababu wanakudharau, sababu hawakupendi. Ndivyo unagonda na kazi ya Mungu inagonda ndani mwako. Acha kazi ya Mungu inenepe ndani mwako. Acha kazi ya Mungu inenepe ndani mwako. Itanenepa kadiri na jinsi unavyoviweka kwa Mungu. Watu wengi wanasahau kama tuko nyakati gani. Watu wengi hawajui kama tuko nyakati gani. Hizi ni nyakati za hatari. Kila kitu ambapo kimeandikwa humu ndani ya Biblia mpaka kitatimilika. Ndipo Yesu aje. Mpaka kitatimilika. Zile dhambi ambapo tunakwenda kuzidharau, tunaambiwa msifanye hivi, tunaenda tunafanya hivyo. Msifanye hivi, zile neno la Mungu alitakomaa, litakuwa chache, litafifia ndani mwetu. Litafifia kwa sababu tu ya bule maneno budogo budogo. Bule ambapo unakwenda kudharau, aseme ubu sio kitu, ubu ni buchache, ubu Mungu aweza kaniona vibaya, acha niseme hivi tu. Bule buchache buchache ndivyo mnakwenda kugondesha neno la Mungu. Neno la Mungu linakosa afya ndani mwako sababu ya bule buchache unakwenda kufanya. Bule ambapo sio bukubwa, hujaloga, haujaiba, haujafanya, haujakuwa mzinzi, lakini bule budogo budogo ambapo unakwenda kudogoa.
Bule buchache buchache sio bwingi ambapo habujulikani na mtu, ni roho yako ndio inajua upo. Wewe mwenyewe ni shahidi, lakini hautasema na mtu. Hautasema na mtu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo kwa siku ya leo uende ujichuje, ujiangalie, mimi nimefanya nini? Nimefanya budogo budogo bunini ambapo bunaenda kugondesha neno la Mungu ndani mwangu. Watu wengi neno la Mungu linakosa nafasi ya kunenepa. Mimea ya Mungu inakosa nafasi ya kunenepa. Kulikoni ikue inagonda tu. Inaenda inagonda tu. Kulikoni tuone fulani amekwisha kuwa viwango vya juu na neno la Mungu, lakini inagonda tu sababu ya bumbaya budogo budogo unakwenda kuharibu mizabibu, ambapo wewe unabujua mimi sibujui, ambapo wewe na Mungu mnabujua mimi sibujui. Bule bumbaya budogo budogo, bule bumbaya budogo budogo ambapo unakwenda kudharau. Nikifanya haka sio, nikifanya haka hapa, hata mchungaji sanafanya hivi, hata wachungaji si wanafanya hivi, hata wamama hataki muona kihubiri pale salifanya hivi. Mimi siende na wewe mbinguni. Bwana Yesu akuhurumie. Bwana Yesu akuhurumie. Tuwe safi katika kazi ya Mungu. Bule budogo budogo ndo tutashika kwanza kabla ya kushika zile kubwa, sababu tumekwisha kushika zile kubwa. Hakuna tena mwizi hapa. Hakuna msharati tena hapa. Hakuna tena mwenye analoga hapa. Lakini bule budogo budogo, bule ambapo tunakwenda kubudharau. Hii sio kitu, nikifanya haka tu ni kadogo. Nikifanya hapa. Hiyo ndio inatuma neno la Mungu linagonda ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inagondesha neno la Mungu. Pale ya neno la Mungu kupanuka, linakwenda linagonda ndani mwetu. Linakwenda linagonda ndani mwetu. Ulikuwa ukiomba mara tatu, kwa sasa unaomba mara moja. Ulikuwa ukihubiri, lakini kwa sasa hauna tena muda wa kuhubiri. Neno linaenda linagonda. Ukiambiliwa kazi ya Mungu ndio muda unakosa. Neno linagonda tu. Neno linagonda tu. Bule bumbaya budogo budogo bumekwenda kumea. Bumekwenda kuingia ndani ya mizabibu. Mzabibu ni Yesu Kristo. Bumekwenda kuingia ndani ya mizabibu. Mizabibu inakosa rutuba, inakosa afya, haina tena afya, haina tena afya. Wakati tulikuona zamani, tulikuwa tunaona huyu ni mcha Mungu. Tulikuwa tunaona huyu anapenda Mungu. Lakini sasa kwa sasa tuna mshangao mkubwa. Tuna mshangao mkubwa. Tuna mshangao mkubwa. Ulikuwa ukiletewa wagonjwa uombee na wanapona kwa sasa, lakini sasa wanaombewa miezi miwili, lakini sasa wanaombewa mwaka. Bwana Yesu atuhurumie. Sababu mizabibu inagonda. Mizabibu tena ikue, ikitaka kumea, ikitaka kukomaa, inakwenda kusongwa na bule budogo budogo. Inakwenda kusongwa na bule budogo budogo. Inakwenda kukosa afya, inakwenda kukosa amani. Tunataka mizabibu yetu ikomae. Tunataka mizabibu yetu ikomae ndani ya kanisa. Tunataka mizabibu yetu ikomae ndani ya kanisa. Mizabibu yetu isinyauke. Mizabibu yetu isikose afya. Kama wewe ni mwimbaji, imba sana. Kama wewe ni muombaji, uombe sana. Kama wewe unakwenda kutangaza injili, utangaze sana. Maana mizabibu tunataka inenepe. Tunataka mizabibu yetu inenepe. Hatutaki mizabibu kugonda. Mizabibu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo awe ndani mwako milele na milele. Yesu Kristo asikose afya. Bwana Yesu asifiwe. Tunadharau mambo machache machache. Tunadharau mambo machache machache. Tunadharau bule budogo budogo. Aseme ubu Mungu anasamea kwa haraka. Ubu akawia na kusamea huu. Labda ningeiba ndo ningeonekana nimefanya kosa. Lakini Mungu anaona yote ni kosa tu. Mungu anataka utubu na kuacha. Mungu anataka utubu na kuacha Mkristo mwenzangu. Mungu anataka utubu na kuacha Mkristo mwenzangu. Hebu mgeukie Yesu. Hebu muangalie Yesu msalabani. Jinsi alivyoteswa kwa ajili yako. Jinsi alivyoteswa kwa ajili yako. Yesu akauawa, Yesu akateswa, hakukuwa na kosa lolote. Lakini ni kwa ajili yako na mimi, ili tupate kugombolewa. Lakini haujaona hiyo. Haujaona hiyo kugombolewa. Umeona kama ni ubatili mtupu. Lakini siku zinakuja. Lakini siku ziko karibuni. Lakini siku ziko karibuni. Tutatafuta neno la Mungu hatutalipata. Tutatafuta tupate Biblia hatutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tungali na neema. Hivi tungali na neema. Tuangalie maneno ya Mungu yanapotolewa, watu wanaona kama ni kawaida. Watu wanaona ni hivyo, wanasema kasemaka tu. Watu wanaona ni haina maana. Lakini kuna siku utatafuta neno la Mungu hautalipata. Hakutakuwa tena na muda wa kusema neno la Mungu. Hakutakuwa tena na muda wa kuimba nyimbo za kwaya. Hakutakuwa tena na muda wa kupata manabii. Lakini utatafuta neno la Mungu. Hivi ungali na neema, hivi tungali na neema ya kupata maneno ya watu kutoka huko na huko. Wanasema neno la Mungu, wanatangaza injili, wanatangaza injili, lakini kuna wakati litafinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa sasa hivi tungali na neema. Tafuta Yesu yuko wapi? Tafuta aliyenifia yuko wapi? Jamani, ni nini ambapo kimetuua? Ni nini ambapo kimetufyonza? Ni nini ambapo tumehangaikia? Bwana Yesu asifiwe. Angalieni Yesu msalabani jinsi alivyobambwa kwa ajili yetu. Angalieni Yesu jinsi alivyokufa kwa ajili yetu. Wewe una nini? Umemlipa nini? Unashinda wale wengine nini ambapo wamekwenda kutoweka kwa siku ya leo? Lakini wewe bado ungali una neema. Mungu anataka uache hiyo, sababu siku moja tukamuone. Sababu siku moja tukamuone. Uhai wako, Mungu anataka uhai wako sababu utubu. Ndio maana anakuweka hivyo ulivyo, lakini wewe haujaona hayo yote mambo. Unaona unaishi kwa ajili wewe una akili, kwa ajili wewe una mali, kwa ajili wewe unajua yote, lakini tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tumwangalie Yesu msalabani jinsi alivyobambwa, jinsi alivyoteswa kwa ajili ya kukupenda wewe na mimi. Wewe ambao hauna kitu chochote, wewe ambapo ungekuwa uhesabiwe na mtu yoyote, lakini Yesu amekuweka mtu wa juu. Yesu amekuweka huko mtu wa juu, huko mtu wa hali ya juu. Hauwezi ukaangalia hayo makuu ya Mungu. Hauwezi ukaangalia hiyo upendo wa Mungu kweli. Wewe ni nani? Mavumbi kwa mavumbi. Wangapi wametoweka? Matajiri ambapo najua ingekuwa wanasema ya kwamba tubadilishe huyu aende na huyu abaki. Najua kama watu wa dunia hii wasingekufa. Wakina Mobutu wasingekufa. Wangebadilishwa Mobutu abaki, huyu asiyekuwa na kitu aende. Lakini neno la Mungu alijasema hivyo. Kila mtu na wakati wake. Uwe nani, uwe nani. Cha msingi ni kutengeneza maisha yako, unalinda ulimi wako ili siku utakapokwenda uende mahali palipo pazuri, mahali palipo poa. Usihangaike hapa chini ya jua tena ukaenda ukahangaike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuangalie mateso ya Yesu alivyobambwa msalabani, akakubali kuzaliwa kama vile mwanadamu. Yesu ni Mungu lakini alikubali kuzaliwa kama vile mwanadamu. Sisi tuna nini? Tunafanya kazi gani mpaka tushindwe na Mungu wetu? Tunafanya nini mpaka tushindwe na kumuomba Mungu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio kitu mbele za Mungu. Sisi sio kitu mbele za Mungu. Ujikamate na kujioji na kusema mimi ni nani? Nimemshinda Mungu nini? Mpaka nikose kumwabudu, mpaka nikose kumuomba. Watu wanajiweka busy na mambo ya dunia. Watu wanajiweka busy na mambo ya dunia. Ni ubatili mtupu. Kuna siku tutatafuta neno lakini hatutalipata. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, hii neno liwe kwenu na kwao. Maana limekuwa kwenye moyo wangu. Mungu alitaka mpaka niseme hili neno. Kuna mambo mengine tunaogopa kuongea. Unasema nitasema je? Nitaanza je? Lakini Mungu anakulazimisha, ni lazima useme. Upendwe usipopendwa, ni lazima useme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakulazimisha. Kuna wakati unapewa neno ya fulani, nenda kamwambie fulani hivi, lakini unaogopa, huyu mtu nitaanza je? Nitasema namna gani? Labda atanitusi. Lakini Mungu akikulazimisha, ni lazima utasema. Ni lazima utasema. Akuchukie, akupende, akuone vibaya, ni lazima ufanye kazi ya Mungu. Kuna kazi ya Mungu nyingine tunafanya kwa kusema nifanye nini? Mungu hapendi mimi niache kazi yake. Unawekwa miiba. Unawekwa miiba ya kwamba utafanya tu. Hakuna mwenye anakosa kazi nyingine anaweza kufanya. Lakini tunawekwa miiba, utafanya tu. Hivyo ndivyo alivyo. Maana alituchagua, maana alitupenda. Wengi ni walevi huku lakini Mungu hajawachagua. Lakini wewe Mungu alikuchagua sababu anataka upone. Hataki mmoja wetu apotee hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ujisifu sababu umekwisha kuchaguliwa. Hiyo neema usipoteze. Usipoteze hiyo neema uliyopewa. Ni wengi wanalia. Ah, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, siku ya leo Yesu asifiwe.